Lamin Ahmed Abdullah. Tumekuja kwa ajili ya hii shughuli ya ndugu zetu kina Shabir pamoja na Abdullah na kina Said. Ni jambo la Majengo na hili jambo ni la kuleta watu pamoja, na huu ni mfano mzuri, wametualika, tumehusika na we really appreciate, na hii ndio mwamko ambao twauhitaji. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na huu ndio mwamko ambao ulikuwa twautaka kwa lini, na alhamdulillah wa Majengo wametuonesha mfano mzuri, na sisi kama stakeholders wa Serani tumekuja hapa leo kwa wawalishi wao, we really appreciate, na hii tutafanya joint pamoja kutokana na wewe inshallah, walete watu wa Old Town, tuwe pamoja, tushirikiane kwa sababu ya vijana wetu hawa, kuangalia future yao, kwa sababu tusiposhirikiana sote kama ndugu, kwa sababu sisi sote tumesoma pamoja, tumecheza mpira pamoja, tumekuwa madrasa pamoja na tumeoana. Kwa hivyo jambo zuri sana ile ambalo limeanzishwa na ndugu zetu, sisi ni wajibu kuliunga mkono na kuendelea nalo mbele. Naam.
Barakallahu fika, asante.
Asante sana.
Basi kama unavyoona walioalikwa hapa zaidi ni viongozi wa kiserikali, viongozi wa community, kuonesha kuwa watu wako serious, umma ubadilike. Barakallahu fika.
Pia shukrani kubwa katika hii harakati zetu tukianza, tulianza na Abu Shuraim. Abu Shuraim sisi hatuna fadhila za kumlipa isipokuwa Allah ndo atakayemlipa.
Sadaka. Amin.
Na naomba county government, national government, hizi media houses zote kubwa haziangazi mambo ya pwani. Mtu ambaye anafanya watu waungane wa pwani ni Abu Shuraim. Mpaka nje leo kila mtu ajua information yoyote ya Mombasa akitaka kuipata anaipata kwa nani?
Alaikum salam.
Anaipata kwa Abu Shuraim. Kwa nini hapai support huyu? Sisi tu appreciate. Ukimpigia simu time yoyote anakuja. Na hii changamoto kama si yeye hatungefika leo tumefika hapa.
Sadaka.
Yeye ndo alikuja akai highlight hino issue wakati kiwanja kiko ndara ndara matope, akatuana message ikafika kwa county government, county government wakaja on board. So mi naomba national government na county government wamshike mkono huyu mtoto, ashikwe mkono. Anayofanya ni makubwa, kwa sababu leo huwezi pata hizi message katika media za kubwa, hawa highlight mambo yetu, lakini Abu Shuraim anapata information kwa watu wote wa Mombasa na wanati wote walioko nje. Allah Bwana atakulipa kwa kazi yako, na tutakusapoti sisi, twenda na wewe, na tutahakikisha pia siku zijazo umu atakutambua yale uliyofanya ni makubwa.
Amin.
Mimi ni kuongezea tu kama alivyozungumza naibu mwenyekiti kwamba ni kweli na ni mambo yako wazi. Katika mitandao ya kijamii hivi mnaona Bwana Abu Shuraim alivyotuunga mkono na kuweza kuangaza yale ambayo leo tuyahitimisha ili tushirikiane na wenzetu walioko karibu, na pia vile vile katika jitihada hizi tukizifanya, Abu Shuraim na mwenzetu kabisa ndugu yetu Bwana Alamini ambaye alikuwa na uzoefu alichangia pakubwa, na wenzangu hawa na wengine ambao hatungeweza sote kuwa hapa, lakini sisi ni kutoa shukurani na kuomba kwamba jamii tuunge mkono haya malengo tuliyoanzisha ili yaweze kutimia. Shukrani.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos. To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.